Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amewaomba wanachama wa Chadema watafakari kuhusu mwaliko wa kikao cha kupitia na kutoa maoni kuhusu rasimu ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 ambao chama hicho kimepewa na wawape viongozi maoni na ushauri wa haraka juu ya hatua za kuchukua. Hii ni baada ya mwaliko huo kutoambatana na nakala ya rasimu ya kanuni tajwa. Mnyika ametoa taarifa hiyo leo Juni 12, 2024 kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, ambapo ameandika: amani iwe nanyi kwa wanachama wote wa Chadema. Naomba kuwataarifu kuwa jana tarehe 11 Juni 2024 tumepokea mwaliko wa kikao cha kupitia na kutoa maoni kuhusu rasimu ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Hata hivyo, mwaliko huo wa kikao hicho cha tarehe 15 Juni 24 kitakachopangwa kufanyika Dodoma haukuambatana na nakala rasmi ya kanuni tajwa. Tumetaka nakala ya rasimu ya kanuni hizo kutoka kwa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Mpaka leo hatujapewa. Kwa kuwa uchaguzi huu unaruhusu na unahusu mitaa na matawi ya chama Tanganyika nzima sanjari na umma tunawaongoza. Nimeona niwaandikie ujumbe huu ili mfahamu na mtafakari kuhusu mwaliko na mchakato huu unaoendelea, na mtupe maoni na ushauri wenu wa haraka juu ya hatua za kuchukua, nikizingatia kuwa chama ni cha wanachama, vikao na viongozi. Nasubiri mrejesho wenu kwa wakati, nikiwatakia heri katika majukumu yenu na mapambano ya haki, uhuru, uadilifu, demokrasia na maendeleo ya watu. Lakini tunaomba maoni kuhusu huu mwaliko ambao tumepokea. Akisema hayo katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika akiwaomba wanachama cha Chadema kutoa tafakuri zao na maoni kuhusu wito huu ambao wameitwa kwenda kujadili nini kinakwenda kufanyika kwenye uchaguzi wa mitaa